E bana, kwa ubora wa nyuzi 360 unanipata loud and clear kutoka hapa Estadio Benjamin Mkapa Lupaso, ikiwa ni Simba Day siku ya tarehe 6 mwezi wa 8. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki walioweza kujitokeza. E bana bro, inakuwaje?
Ah, poa poa, vipi mwana?
Fresh.
Fresh.
Unyama ni mwingi.
Unyama sana.
E bana, unaitwa nani?
Ah, naitwa Anderson kutoka Mbezi Beach.
Kutokea Mbezi Beach.
Yeah.
Mbona kinyonge alafu leo ni siku yenu ikawa na vibe kabisa.
Ah, kama unavyoona hapa unyama mwingi, watu wengi, kwa hiyo inatia unyonge, yaani mtu kufika ndani na kwa mtihani sana.
Umefika hapa tangia saa ngapi?
Ah, tuko kuanzia saa 3 hapa.
Kuanzia saa 3 mpaka sasa hivi hujaingia ndani.
Yeah.
Na umekata tiketi ya shilingi ngapi labda?
Ah, 20,000.
20,000.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka wewe kufunga safari kutokea Mbezi Beach kuja hapa katika uwanja wa Benjamin?
Ah, burudani. Si unajua tena Simba hamnaga jambo dogo. Eh.
Naona kando yako kuna shabiki wa Yanga hapo, unamuona?
Eh, wapo.
Eh bana bro, karibu, njoo tuzungumze. Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shetani wa Yanga.
Shetani.
Wa Yanga ndio. Leo nimekuja kuangalia Simba Day, ila hamna mwana Yanga anompendia Simba mazuri, adui muombe njaa. Mimi nimemfunga huyu Kaizer Chiefs, mimi naomba leo afungwe. Unajua starehe iliyobaki kwa wana Yanga, yani kuokota milioni 10 na Simba kufungwa, furaha kubwa ni Simba afungwe. Yani nasikia raha sana, sio mimi, tupo wengi.
Kwa hiyo kwa milioni 10 hapa na Simba kufungwa, bora Simba afungwe.
Yaani zote nitachukua, lakini furaha ya kuokota milioni 10 ni ndogo, lakini Simba anapofungwa ndo raha yetu sisi wana Yanga. Yani wana Yanga wote tunataka tuone Simba anafungwa, yani hadi na kandondokapo. Yani shida yetu sisi Simba aishe kabisa. Yani wanavyokuwa na hamu tani sio tumuelewi sisi kwetu ndo tunanenepa Yanga. Kwa hiyo leo mimi sijaja kwa mazuri. Mimi nimekata tiketi, nataka kuona Simba leo anapigwa chuma tatu, chuma nne, chuma nne. Wamemleta Miquissone. Huyu Miquissone nikiongea uongo tutakuonekana sio. Miquissone nyuma alikuwa mzuri na mpaka akauzwa Al Ahly ni mzuri.
Timu gani aliuzwa?
Al Ahly.
Eh?
Al Ahly ni mzuri. Kwa kifupi mpaka narudi huku ya mbele sijayaona kama kiwango chake kile kile Miquissone. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba atavunjike mguu. Yaani Miquissone sisi, mimi siwezi kusema mbaya, kama kiwango kile kile. Naomba ni Mungu kile kiwango akishushe.
Avunjike mguu.
Yaani avunjike kabisa.
Wa kushoto wa kulia?
Kwa kuwa Miquissone siwezi kusema mbaya, yani mimi naongelea nyuma, lakini ya mbele sijayaona kama ni yule yule. Mungu Baba, Miquissone avunjike mguu.
Mguu gani sasa, wa kushoto wa kulia?
Ule ule wenyewe aliyomfunga goli Ahly mpaka akamnunua. Kwa kuwa sisi tunapostiwa Miquissone tulikaa vibaya.
Eba, unapewa kibegi.
Mimi siwezi kushikilia.
Unapewa kibegi.
Mimi siwezi kushikilia nguo nyekundu.
Angalia. Wewe si ndo shetani sasa, tia nuksi zako hapo.
Na no, kwani ndoro? Naweza nikashika kwani ndoro?
Ah, shika shika.
Lo Yanga tupu.
Shika.
No. Sikiliza.
Basi tusomee kimeandikwaje?
No.
Mpe asome, mpe asome.
Sikiliza nikwambie. Simba kasajili, kaweka beki, kaweka washambuliaji. Lakini washabiki wa Simba nawaambia ni ukweli. Huu ukuta mlioweka mmeweka kwa ajili ya kumzuia Kagera, kwa ajili ya kumzuia Mtibwa. Sio mimi kidume. Mimi nina Mwamnyeto huko, nondo, hadi hadi inapigwa. Kwa kifupi Simba mtafungwa mpaka mje mchukue ubingwa wa ndani mpaka nizeeke nifikishe miaka 80. Yaani Simba atafungwa.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 48.
48. Kwa mpaka ufikishe miaka mingapi?
80 ndo Simba atanifunga. Nimejipanga, nina akili, nina engineer mwenye akili timamu na viongozi, niko vizuri. Mungu wangu. Ahmedally wapeni, acha kuwapa watu moyo. Simba sasa hivi ni bado. Sema Simba kikweli na washabiki wengi. Huo ni ukweli. Na wamejaza uwanja.
Kushinda Yanga nyie.
Japo kadi nasikia 2000 wamejaza uwanja. Tumelingana kama tunataka kulingana, lakini sisi bado tunawazidi watu kama 100,000. Kwa kifupi Simba bado. Huyu Miquissone kama ni yule ndo anaonipa pressure. Mimi Mayele.
Mayele, ndugu yangu pole sana, pole sana, pole sana.
Ndugu yangu, huu ni ukweli. Wana Yanga tumepata msiba mkubwa. Huu ni ukweli. Kalala Mayele, striker ambao alikuwa ni hatari dunia, anatoka. No muonea huruma kabisa maskini. Ni yule Masai aliyotoa ng'ombe yuko Tanga kampa Mayele. Siku hii leo hii asikie Mayele anatoka, alafu anavaa jezi ya Piramidi, alafu anaiposta anatufanyia hivi. Mayele tumekufundisha mpira sisi. Alafu leo hii unaweza kutufanyia hivi. Mayele, masuala ya kupenda penda hela nini? Yanga ukienda huko unaweza ukapotezwa. Baba rudi Yanga Mayele.
Sasa mbona unamletea ushetani hadi Mayele? Kwani mchezaji hatakiwi kuhama?
Mayele azwa kuhama, lakini Yanga tangu 35 tusajiliwe mpaka tunafika kwenye nusu kafu ni kwa ajili ya Mayele na Nabi na engineer. Lakini Mayele anaonyesha kiwango. Mayele kaenda kucheza timu yake ya taifa, anaingia tu mpira goli. Unafikiri mtu mzuri yule? Ile ni namba. Mayele atakuwa jini, alafu anatoka Yanga anaenda Piramidi. Tumeumia wana Yanga.
Umeona mtani wako lakini.
Huyu mtani kwa kifupi, mimi
Shemeji yangu.
Shemeji yako?
nataka niwaambieni.
Basi sogea hapa ni shemeji tukuone shemeji.
Na tiketi nimempa, muulize anayo hapa.
Umempa tiketi kumbe?
Nimempa.
Wewe ndio ulimtoa nyumbani nini?
Shemeji yangu huyo. Kwa hiyo nilimpigia hadi simu nikamwambia Jumapili njoo uangalie pila biliani, pila kachori. Unajua sisi hapa tumesajili, so hatujasajili aje tumfunge Yanga. Sisi tumesajili tumfunge Al Ahly, tukutane na wakubwa wenzetu. Unajua hata sisi tupo Super Cup. Sawa, kama tuko Super Cup, kwa hiyo lazima tukutane na wakubwa wenzetu tuoneshane umwamba kule. Wewe unajua hata aliomba huyo, lakini kaonekana bado mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi tuna unyama mwingi. Leo wana Simba wote wamekuja kuangalia wachezaji wao walivyosajiliwa. Na leo utakuwa na unyama mwingi sana hapo ndani.
Kwa kikosi chako jinsi ambavyo unakiona na leo kikicheza, unadhani katika mashindano ya kimataifa utafika mbali zaidi?
Yeah, mimi ndo moja wapo target yangu mimi nirudi na kombe. Yaani mimi hapa, yaani nataka nilione kombe la kila ubingwa limekuja hapa. Sio shirikisho, kila ubingwa. Hata shirikisho wa wenzetu wamefika mpaka finali, lakini wameambulia tu kuliangalia hivi. Hata kuja kuligusa hivi.
Wape hongera, wape hongera basi.
Hamna cha ongera.
So, wamevaa medali.
Nini?
Wamevaa medali.
Kwani